Yes, mwananchi Prince Mpumelelo Dube mwingine kwenye uzi wa njano na kijani. Viongozi wa klabu Azam FC wamekubali yaishe kwa mshambuliaji wao Prince Dube, raia wa Zimbabwe aliyeandika barua ya kuomba kuvunja mkataba wake na Azam FC. Walikubali kwa sharti moja la mshambuliaji huyo atoe dola 300,000, takribani milioni 765 za Kitanzania zilizopo kwenye kipengele cha kuvunja mkataba ili awe mchezaji huru na kujiunga na klabu yoyote anayoitaka yeye. Baada ya sakata hilo, vilabu vya Al Hilal ya Sudani na Simba Sports Club ya Tanzania vilipeleka ofa kwa klabu ya Azam FC na walithibitisha hilo kumhitaji mshambuliaji huyo, kitu ambacho nyota huyo hakuridhia kujiunga na klabu yoyote kati ya hizo. Na sasa Dube na klabu yake mpya ambayo anatarajia kujiunga nayo Young Africans wamepeleka dola 200,000, takribani milioni 510 za Kitanzania ili waweze kulipa kwa awamu mbili nyota huyo kujiunga na timu ya Young Africans. Baada ya sakata hilo kushika kasi takriban wiki mbili zilizopita, timu ya wananchi imetuma ofa ya kwenda klabu ya Azam FC kwa ajili ya kumhitaji mshambuliaji huyo Prince Mpumelelo Dube. Yanga wapo tayari kuvunja mkataba wa Prince Dube kwa dau la milioni 512. Ofa ya Yanga ambayo wamewasilisha Azam FC, wanataka walipe ada hiyo ya usajili kwa awamu mbili. Mbali na Prince Dube, Young Africans pia wanafuatilia kwa karibu zaidi saini ya kiungo kutoka Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma kuja kuziba nafasi ya Zawadi Peter Mauya ambaye kwa mkataba wake unakwisha mwishoni mwa msimu huu. Na hivi ndivyo wananchi wanavyojenga timu yao mapema kabisa. Ikiwa bado ni raundi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara, wananchi wameanza maandalizi ya kutengeneza kikosi cha msimu unaokuja wa 2023, huku baadhi ya nyota watakaomaliza mkataba ikifika muda wanaachana nao na tayari kuwa washapata mbadala wa wachezaji ambao watakwenda kuziba mapengo yao kwenye kikosi cha Young Africans. Iwapo atafanikiwa kuipata saini ya Prince Mpumelelo Dube kwenye safu ya ushambuliaji, Young Africans watakuwa wametibu lile gepu la Fiston Kalala Mayele ambalo lilikuwa likisemwa sana kwa mshambuliaji kaliba yake, licha kuwa viungo wa Young Africans wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanafunga magoli mengi zaidi kwenye mechi zao za ligi kuu hata kwenye michezo ya kimataifa, lakini bado wanahitaji kila striker ambaye atakaa pale juu kwenda kusaidizana na Joseph Guede, akina Clement Mzize, Kennedy Msonda. Na ndivyo ilivyo, karata imeshamwangukia Prince Mpumelelo Dube ambaye ni mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini hawajaishia kwa Dube tu, wameenda mbali hadi kwa Yusuf Kagoma, nyota anayekipiga kwenye kikosi cha Fountain Gate Singida, nyota ambaye ana uwezo mkubwa na running hatari kabisa, ambapo kwa sasa wananchi wameona isiwe shida kwa Zawadi Peter Mauya mwisho wa msimu, na majeruhi amekuwa kikwazo, kwa maana amekuwa na mwendelezo mbovu wa performance kwenye kikosi cha Young Africans chini ya Miguel Gamondi, kiasi kwamba sasa na inaonekana ni muda na wakati sahihi wa kupisha damu changa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans kwa usajili huu ambao unaandaliwa na Young Africans, Prince Mpumelelo Dube na Yusuf Kagoma, iwapo yote yatatimia na wakajiunga na Young Africans.